Wewe kama ni Mkristo au Muislamu, basi siri hii itakusaidia sana. Tangu nipo kijana wa makamo, nilikuwa nasikia neno unabii, kwamba katika mambo yote unayoyaona katika dunia hii ni unabii ambao ulishapangwa na Muumba mwenyewe. Nilithibitisha kauli hii baada ya kufungua Biblia. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 26 mstari wa 56 ukaniambia, lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Alisema ya kwamba mambo hayo yote yanayotokea ni kwa sababu maandiko ya manabii yatimizwe. Manabii ni watu ambao walikuwa wakipewa ujumbe na Mungu kuwafikishia wanadamu. Watu hawa pia huitwa waonaji. Bado nikafunua pia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba mateso yake, kifo chake na ufufuko wake ulishaandikwa zamani na manabii waliopita. Utajifunza kitu, kumbe hata mateso ya Yesu yalikuwa ni mpango wa Mungu, na huo ndio unabii wenyewe. Pia nikasoma vifungu vingi vinavyoonyesha ya kwamba dunia hii mambo yote yanayofanyika ni unabii. Mfano pia nilisoma ile Matendo sura ya 3 mstari wa 18. Hebu turudi nyuma kidogo. Mungu alimwambia Ibrahim, nitakufanya uwe taifa kubwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 2 na kuendelea. Ibrahimu alikuwa na mke wake anaitwa Sara. Sara alikuwa hana uwezo wa kuzaa. Ndipo Sara akamruhusu Ibrahimu azae na mjakazi wake. Ibrahimu akampata mtoto wa kiume aitwaye Ishmael, wengine huita Ismail. Baadaye kidogo, kwa ahadi ya Mungu, ndipo sasa Mungu akamwambia Ibrahimu, Sara atapata mimba, atazaa mtoto wa kiume. Na kweli akazaa mtoto wa kiume, akamwita jina lake Isaka. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtoto wa nje ya ndoa aitwaye Ishmael, lakini pia kulikuwa kuna mtoto halali kwa kauli ya Mungu aitwaye Isaka. Unabii unaanzia hapa. Mungu alimwambia Ibrahimu, huyo Ishmael nitamfanya naye awe taifa kubwa, atazaa maseyidi 12. Huyu Ishmael ndiye baba wa Waarabu, na hawa maseyidi ni hao Waarabu, yaani kabila 12 za Waarabu kama ilivyokuwa makabila 12 ya Waisraeli. Soma kitabu cha Mwanzo 17:20. Lakini unabii wa Waarabu hawa masayidi hawa 12 wa Ismail unaanzia hapa. Mungu alimwambia Ibrahimu, huyo Ishmael na uzao wake watakuwa kama punda mwitu, mkono wake utakuwa juu ya mataifa na mkono wa mataifa utakuwa juu yake. Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 16 mstari wa 12. Mungu alimwambia Ibrahimu, Ishmael au Ismail, baba wa Waarabu, mtoto wa nje ya ndoa wa Ibrahimu, atakuwa kama punda mwitu, mkono wake utakuwa juu ya mataifa na mkono wa mataifa utakuwa juu yake. Basi nikawa naendelea kufanya utafiti, ndipo nilishika kitabu kimoja cha Prophet Kacou Philippe. Nilifungua hicho kitabu sura ya 21 mstari wa 7, nikagundua kitu kimoja.
Mungu amewafananisha Waarabu na punda mwitu ni kwa sababu watakuwa watu wa vita. Ndio maana alisema ya kwamba mkono wao utakuwa juu ya mataifa na mkono wa mataifa utakuwa juu yao. Kitabu cha Kaku Filipu kilinifafanulia ya kwamba wangekuwa walipuaji, wapiganaji, wachinjaji na watu wakatili. Oh, ndio maana walifananishwa na punda mwitu, yaani roho ya kinyama. Huo ni unabii wa taifa la Waarabu. Hebu tuangalie mtoto mwingine aitwaye Isaka. Isaka naye akamzaa Yakobo pamoja na Esau. Mambo pia yakaendelea. Yakobo ndio huyu ambaye mbele ukisoma kitabu cha Mwanzo 32:28 Mungu alimbadilishia jina akamwambia utaitwa Israeli. Kwa hiyo ukitamka Israeli, yaani ni sawa na kusema Yakobo. Israeli akazaa watoto 12 wa kiume. Hawa ndio makabila 12 ya Israeli, yaani kuna Dani, Naftali, Gadi, Asher, Isakari, Zabuloni, Yusufu, Reuben, Simeon, Lawi, Yuda na Manase. Tukumbuke ya kwamba wakati Yakobo yupo tumboni alikuwa na pacha wake aitwaye Esau. Walipigana tangu wakiwa tumboni, na baadaye walivyozaliwa walikuwa mahasimu wakubwa. Esau naye ilikuwa kama Ishmaeli vile vile. Mungu alimfanya Esau akaendeleze taifa la wale maseyidi 12, yaani naye akaendeleze taifa la Waarabu. Na hapo unabii ukasema wazi, Mungu alisema, nimemchukia Esau na ninampenda Yakobo. Hiyo utasoma katika kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 2 na mstari wa 3. Waarabu hawakupendwa na Mungu tangu enzi Mungu anawaweka katika dunia hii, na tabia zao za kinyama za kiponda mwitu za kupigana, kulipuana, bado unabii unatimia mpaka leo. Katika yale makabila 12 ya Israeli, Mungu alichagua kabila la Yuda kuwa kama kabila lake teule zaidi. Yuda hawa ndio wale wanaojiita Wayahudi au Mayahudi. Naam, hapa ndipo tunaona series ya manabii wengi wakitokea kwenye kabila la Mayahudi mpaka Yesu Kristo. Na ndio maana manabii wote duniani wametokea huko Uyahudi, taifa la Israeli, kwenye kabila la Yuda. Ndio maana hata Yesu huitwa simba wa kabila la Yuda. Sasa inakuwaje kwa wenzetu wa Arabu? Kitabu cha Kaku Philip sura ya 7 mstari wa 21 unafafanua ya kwamba hata manabii hajawahi kutokea nabii wa Kiarabu. Hivyo hata huyu nabii Muhammad ambaye alitokea Uarabuni ulikuwa ni mpango tu wa shetani kushindana na Mungu, kama vile alivyopenda kabila la Israeli, basi na yeye shetani akainua watu wake kule Uarabuni ili awapoteze wanadamu. Swala hili utalithibitisha kwa kuchunguza mambo yafuatayo. Ikiwa vitabu vya Biblia ni vitabu vya kwanza, kwa nini vinapingana sana na kitabu cha nabii mmoja aliyetoka Uarabuni? Mfano, kuzaliwa, kufa, kuteswa na kufufuka kwa Yesu. Kwa nini kunapingwa na Korani na aliyakuwa Biblia inasema wazi ya kwamba anayepinga mambo hayo yanayomhusu Yesu Kristo ndiye mpinga Kristo mwenyewe? Huu kweli ni unabii wa vita vile vile vya Yakobo na Esau tangu tumboni mwa mama yao, yani Israeli na Uarabuni. Sasa tuangalie katika yale makabila 12 ya Israeli, Mungu alimchagua Yuda, kabila la Yuda. Hilo ndo kabila ambalo kupitia hilo Yesu alizaliwa na ukombozi wa mwanadamu ukafanyika. Soma Zaburi.
Sura ile ya 78 mstari wa 68 inasema, bali aliichagua kabila ya Yuda, mlima Sayuni aliyoupenda. Mungu alilipenda sana kabila la Yuda, alilifananisha na mlima Sayuni, mlima usiotetemeka, mlima imara wa kimbingu. Naam, ukombozi wote unapatikana ndani ya taifa la Israeli, ndani ya taifa la Yakobo, sio katika kabila la huyo aliyeitwa Ishmael na masaidi wake 12. Hapa ndugu zangu Waislamu na Wakristo, msipoweka ubishi na mitazamo tofauti, mtakuja kugundua ya kwamba mpaka sasa njia sahihi ya kumfuata Mwenyezi Mungu ni njia hii ya kabila la Israeli, kabila la Yuda, njia ya Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Muamini Yesu Kristo. Chaneli hii ya Ukweli na Uwazi imeanzishwa kwa ajili ya kuwafungua watu macho wapate kuiona mbingu siku moja. Subscribe pia sambaza ujumbe huu ili watu wapate kuelewa njia gani iliyo sahihi. Ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Kwa mawasiliano email ipo hapo. Shalom.